Hivi juzi kati tulishuhudia mwanadada Mange Kimambi aliruka live kupitia ukurasa wake wa TikTok na kuongea mambo mengi sana kuhusiana na wasanii mbalimbali, lakini pia mtu pekee ambaye Mange Kimambi alimuongelea kwa kiasi kikubwa basi alimuongelea mwanadada Wema Sepetu. Mange Kimambi alidai kuwa kitu ambacho kinaendelea kumtesa na kumtafuna Wema Sepetu basi ni laana ambayo ameachiwa na marehemu Steven Kanumba, kwa sababu kipindi ambacho Wema Sepetu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na marehemu Steven Kanumba, basi marehemu Steven alikuwa akitamani sana kuzaa naye na alitoa mimba mbili za Steven Kanumba, lakini pia Steven alikasirika kwa kiasi kikubwa na kumwambia kuwa hajapendezwa na hicho kitendo. Sasa ukiangalia kwa karibu, Mange Kimambi alidai kuwa Wema hicho ni kitu ambacho kinamtesa, ni kama vile laana fulani ambayo marehemu Steven Kanumba alimwachia, kwa sababu marehemu Steven alikuwa akitamani sana mtoto kwa kipindi hicho, lakini Wema Sepetu yeye alikuwa bado ni msichana mdogo ambaye alikuwa akifuatia ndoto zake, hivyo basi hakuwa tayari yeye kuzaa kwa kipindi hicho na akaamua kuzitoa mimba mbili za marehemu Steven Kanumba. Sasa baada ya Mange Kimambi kuvujisha siri hiyo ya Wema Sepetu kwenye mitandao ya kijamii, siku ya leo swala kubwa zaidi, mwanadada Wema Sepetu ameamua kuongea kwa uchungu kuhusiana na tabia za Mange Kimambi, ambapo amekuwa akimfuatilia maisha yake kwa kiasi kikubwa sana. Wema Sepetu amefunguka na kudai kuwa mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anamfuatilia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tayari amekwisha jua udhaifu wa Wema Sepetu ni nini. Sasa mwanadada Mange Kimambi kitu ambacho anakifanya basi ni kufukunyua stori zote za Wema ambazo zimepita huko nyuma. Ni sababu ipi ambayo iliyomsababisha Wema Sepetu kukosa mtoto? Sasa baada ya kuongea kuwa ni laana ambayo ameachiwa na marehemu Steven Kanumba, Wema Sepetu amesikitika sana, lakini pia ameoneshwa kutofurahishwa na kauli hiyo, kwa sababu kipindi ambacho Wema yupo na mahusiano ya kimapenzi na marehemu Steven Kanumba, wengi tulishuhudia mapenzi yao yalikuwa ni mapenzi moto moto, lakini pia mwanadada Wema Sepetu alimpenda sana marehemu Steven Kanumba, japokuwa alikataa kuzaa naye. Sio kwamba alikuwa hampendi, hapana, alikuwa anampenda, lakini kipindi ambacho marehemu Steven Kanumba alikuwa akihitaji watoto, Wema Sepetu alikuwa bado ni binti mdogo, na hivyo basi ikapelekea akashindwa kumtimizia hitaji lake. Hilo ni swala ambalo limemuuma sana Wema Sepetu na kudai kuwa sipendi sana watu wazungumzie kuhusiana na kukosa kwangu mtoto, kama mwanadada Mange anavyozungumzia kwenye mitandao ya kijamii vitu ambavyo hana uhakika navyo. Hicho ni kitu ambacho kimemsikitisha sana Wema Sepetu siku ya leo na kuamua kuongea kwa uchungu mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.